Kuanzia sasa naagiza kwamba maeneo yote yanayopimwa na halmashauri za miji kwenye halmashauri zetu nchini ni lazima watenge maeneo ya michezo na burudani kwa ajili ya jamii inayozunguka maeneo hayo. Lakini pia halmashauri ziweke mipango madhubuti ya kuendeleza maeneo ya michezo na kusimamia ubora wa maeneo hayo, lakini pia kuandaa burudani mbalimbali na miundombinu inayozingatia mahitaji ya watu wote bila ubaguzi. Ndugu wana michezo, naendelea kuhimiza shule zetu na vyuo vya walimu viimarishe masomo ya elimu kwa michezo ili kila mhitimu aweze kutoka na ujuzi wa ufundishaji wa michezo kwa lengo la kusaidia na kukuza vipaji vya wanafunzi shuleni. Hakikisheni zinakuwepo shule maalum za michezo zenye vifaa, miundombinu na wataalamu wa kutosha katika kila mkoa. Na utaratibu huu tulikuwa nao miaka 3 iliyopita, kila mkoa ulikuwa na shule moja ya michezo ambayo imeimarishwa kwa ajili ya michezo. Malengo ilikuwa tuendelee kufungua shule zaidi kila mkoa ili kuweza kuimarisha michezo. Kwa sasa nitumie nafasi hii kuupongeza mkoa wa Simiyu kwa kuwa mmoja kati ya mikoa ya mfano katika kutekeleza agizo langu la mwaka jana nililolitoa pale uwanja wa Kirumba jijini Mwanza kupitia michezo hii. Mkoa wa Simiyu umejenga shule ya sekondari itakayokuwa kituo cha kukuza vipaji vya wanafunzi katika michezo. Sasa narudia tena kuagiza kwa mwakani nipate idadi ya shule nyingi zilizoongezeka katika mikoa. Kwa mfano mkoa wa Mtwara. Kwa Mtwara mna fursa ya kuendesha michezo katika shule. Mnaweza kuchagua moja kati ya shule, angalau kila wilaya shule moja, mkaimarisha ufundishaji wa michezo, mkapeleka walimu wa michezo hapo. Mnapokuja kwenye mashindano tayari mna benki ya wanamichezo kwenye michezo yenu, jambo ambalo linawezekana. Kwa hiyo kila mkoa ujidhatiti na ofisi ya Rais TAMISEMI isimamie jambo hili, na hasa kupitia kurugenzi ya michezo.